الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. سبحانك اللهم لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. صلوات ربي وتسليماته على خير البرية سيدنا محمد أشرف قبيلة القرشية وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Nabii Muhammad,
Sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Ndugu zangu, tupo katika kulizungumza tukio la Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Kwa hivyo anapotajwa kuna ulazima kwetu kumtakia rahma. Kuna madhara makubwa yanapatikana anapotajwa Mtume alafu humtakii rahma. Hili amelisema mwenyewe, raghima anfu rajulin dhukirtu indahu falam yusalli alayya, isigirite pua ya mtu ambaye mimi nimetajwa mbele yake na hakunitakia rahma. Nini maana ya kusigirita? Idhalilike. Kwa nini itajwe pua na si mdomo na si uso wote? Hebu leo ukatwe pua iondoke, utakuwa kioja Sheikh. Kwa hiyo anapotajwa Mtume Muhammad
Sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
kuna ulazima wa kumtakia rahma,
Alayhi wa alihi.
lakini ukimtakia rahma hupati hasara, hupati hasara. Katika maeneo mengi Mtume ameeleza faida za kumtakia rahma.
Alayhi wa alihi.
Ukimtakia rahma mara moja, Allah anakutakia rahma mara 10. Hebu angalia wewe ni nani mpaka Mungu akutakia rahma? Unapata sharafu hiyo kupitia Mtume Muhammad, huyu ambaye leo tumekusanyika kueleza hijra yake,
Alayhi wa alihi.
alafu anataja unakaa kimya. Sheikh, hebu tuhameni kifikra, mtanifanya nibadili mada yangu sasa. Hapa tunazungumza hijratul mustafawiyya. Kama tunazungumzia hijra, basi nasi kuna haja ya kuhama kifikra, tuhame fikirian, kifikra tuhame. Kama tulikuwa tunachukulia kwamba kumtakia rahma ni jambo la kawaida kawaida, tuhame katika fikra hizo, twende katika fikra yenye mazao. Mtume sio mtu wa kawaida kama unavyofikiria wewe. Mashekhe na walimu, innal milha la yatahawalu ila sukari, innal milha la yatahawalu ila sukari walau kutiba fil inai annahu sukkaru. Mimi ni chumvi, nyinyi ni sukari.
Haina maana mimi kusimama eti mimi ninajua kuliko nyinyi. Mimi bado nitabaki vile vile kuwa sijui, na nyinyi mtabaki vile vile kuwa mnajua kuliko mimi. Chumvi haiwezi kugeuka ikawa sukari abadan. Kwa hiyo mimi ni chumvi, nyinyi bado ni sukari. Kwa hiyo mtaniwia radhi mimi kusimama mbele yenu, msije mkaona ninaharibu, ninakosa adabu. Hapana, mimi nitabaki vile vile tu. Mimi ninajua kilichoniponza ni kukaa katika hii safu, ndicho kilichoniponza. Mimi ni kama ismu alladhi la yansarif, nyinyi ni ismu ambaye ni munsarif. Sasa kama nyinyi ni munsarifu, mimi ni ghairu munsarif, nimesarifikaje? Ibn Malik katika alfia yake anasema walidhtirarin wa tanasubin surif dhul man'i wal masrufu qad la yansarif. Hawa mashekhe nazungumza kwanza na hawa mashekhe hapa na wanafunzi wenzangu, wasije ikaonekana mimi kusimama ninajua. Hapana, kule kwetu kuna msemo mmoja unasema vajengi ni isevari. Sheikh Ismail, sio kama amenielewa. Wajenzi wako chini, yani mimi ni msaidizi wa fundi, mafundi mko chini. Fundi anapotaka kupima ukuta umekaa sawa, kuuangalia, hapandi kule juu, anasimama huku chini, alafu anamwambia yule msaidizi wake, hebu weka likae vizuri hilo. Kwa nyinyi ndio wajuzi kuliko mimi. Ndugu zangu, nimetangulizwa kama mukaddima, lakini mukaddima ambao ndani yake kuna baraatul istihlal. Kwa nini mukaddima na kwa nini baraatul istihlal? Sisi wanafunzi kule darasani tunaposomeshwa, kuna sehemu utakuta faslun, halafu kisha ndo inakuja sasa mada yenyewe, topic yenyewe. Kwa hiyo mimi ni kama mukaddima, fasuli yenyewe itakuja ambaye ni Sheikh Ismail, lakini mukaddima huu na baraatul istihlal. Baraatul istihlal yenyewe iko hivi. Tumekaa katika tukio la kueleza hijra ya Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kwa nini hijra? Kwa nini Mtume ahame kutoka Maka kwenda Madina? Na Maka ndipo alipozaliwa na ndiko kunako ndugu zake. Kwa nini ahame Maka kwenda Madina? Unaweza ukatoa jawabu, amehama kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Tuhame kifikra. Na waombeni tuhame kifikra. Hili tukio mkitaka tufaidi vizuri, unahitaji kuandaa muda mrefu, kwa sababu ni tukio ambalo ndani yake kuna marhala nyingi. Kuanzia pale nyumbani kwa Mtume, Mtume anaondoka, anamuacha Saidina Ali katika chumba chake. Kwa nini? Anakwenda kwa Sayyiduna Abu Bakri, wanaianza safari ya kwenda katika Ghari Thawr. Abu Bakari aliondoka ondokaje pale nyumbani kwake? Familia yake aliiacha katika mazingira gani? Kwa nini aliiacha katika mazingira yale? Tarehe inaeleza Sayyiduna Abu Bakri alikomba kila kitu pale nyumbani kwake, mpaka hata baba yake Sayyiduna Abu Bakri, Abu Quhafa, aliposikia mwanaye amehama, ameondoka na Mtume Muhammad, kwa anavyomjua mwanaye alivyo na mapenzi makubwa na Mtume Muhammad, alivyo na imani iliyokita katika moyo wake, akajua huyu uondokaji wake utakuwa si uondokaji mzuri. Akaenda pale nyumbani kwa mwanaye Sayyiduna Abu Bakar, akamkuta Asma bintu Abi Bakr dhatu nitaqain, akamuuliza, Baba yenu amewashitukiza katika hii safari yake, kakuachie nini? Maana ninamjua Asma. Yule mzee alikuwa macho haoni. Asma alichokifanya, akaenda mahala alipokuwa baba yake anahifadhia mali zake, akaenda kulundika mawe, akaleta tambara akafunika pale, kisha akaenda kumkamata mkono babu yake, akampeleka mpaka mahala pale, akamwambia, babu, ona kitu alichotuachia mzee wetu, katuachia, hakutuacha hivi hivi watupu. Mzee anashika mawe yale, akaona amewaachia kitu, akasema kama ni hivi amefanya sawa. Kwa nini? Je, hapa Asma bintu Abi Bakari unamsomaje? Unamuelewaje? Sayyiduna Abu Bakari unamuelewaje kufanya kitendo hicho cha kuwaacha watupu familia yake?
Sallu ala nabii.
Nafanya tautia, na andazia ili aje Sheikh Ismail. Yani ninarukaruka tu, safari ni ndefu na ina mazingatio makubwa sana. Mtume wamekwenda mpaka katika ghari Thawr. Asma na ndugu yake Abdurrahman ibn Abi Bakri wakawa wanapeleka chakula pangoni, tena kwa kujificha. Wakati kule, kumbuka, Sayyiduna Ali ameachwa amelala, nyumba ile imezungukwa na makufari, makafiri, Makuraishi wamechukua katika kila kabila kijana mwenye nguvu, wakaizunguka nyumba ya Mtume, yakafanyika yaliyofanyika mpaka Mtume akaondoka. Mtume ameingia katika gharu Thawr. Rahman ibn Abi Bakri, hawa ndio watu wanaopeleka maji na chakula pangoni, lakini katika njia wanazopita ni njia za hatari. Makuraishi wanazunguka kumsaka kwa udi na uvumba Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Angalia walivyohatarisha maisha yao. Hawa unawasomaje? Unawaelewaje? Mtume na Sayyiduna Abu Bakri wako pangoni, yakatokea yaliyotokea pale pangoni, akafanya aliyoyafanya Sayyiduna Abu Bakri. Mazingira haya unayasomaje? Unayaelewaje? Haya, wanakuja makufari mpaka pale. Sayyiduna Abu Bakri anapatwa na hofu, anaanza kulia. Mtume anamwambia, wewe usihuzinike bwana, wewe una dhana gani wewe kwa watu ambao wawili, watu wawili ambao watatu wao ni Mwenyezi Mungu? Mpaka anakuja kung'atwa Sayyiduna Abu Bakri, analia, Mtume amelala, machozi yanatiririka, hamuamshi Mtume. Hapa tunajifunza nini? Ikiwa wewe Sheikh Ismaili umelala, umepumzika nyumbani kwako, mwanafunzi ana shida na wewe anakuja kukuamsha umelala. Wanafunzi hapa tunajifunza nini kwa Mtume Muhammad na mwanafunzi wake mkubwa Sayyiduna Abu Bakri? Lakini safari ilikwenda, iliendelea. Mtume akafika Quba. Nini alifika Quba? Baada ya kufika alijenga msikiti. Kwa nini msikiti? Lakini Mtume akatoka hapo mpaka akafika Madina. Alipofika Madina alikaribishwa katika nyumba ya Abu Ayyub al-Ansari. Mtume akataka akae sehemu ya chini, ni nyumba ilikuwa ya ghorofa, akae sehemu ya chini na sio ghorofani. Kwa nini akae chini na sio ghorofani? Abu Ayyub al-Ansari kambembeleza mpaka. Tunajifunza nini? Nyinyi watu wenye mali mnajifunza nini hapa? Kaja shekhe nyumbani kwako, wewe una nyumba ya ghorofa, wewe utakaa chini, yeye akae juu, Au shekhe utamweka chini, wewe ukae juu? Jamani, hiki kisa kina mafunzo. Haishii tu kusomeana tarehe ilivyokuwa mwanzo wa kuondoka kwake mpaka kufika kwake, alafu basi. Lazima katika kila kituo tukae, tustakiri pale, tuone nini tunajifunza katika kituo hicho. Lakini baadaye Mtume kitu cha kwanza anakifanya pale Madina ni kujenga msikiti. Kwa nini? Wewe shekhe, wewe mwalimu, umepewa eneo la wakfu, unajenga nini cha kwanza katika eneo lile? Nyumba yako ya kuishi au msikiti? Sheikh Ismail, nilikuwa nafanya tauti, nadhani jamvi nimelitandika, nadhani ni muda wako inshallah, falyatafadhal mashkur.